Afisa elimu wa mkoa wa Shinyanga Dafroza Ndalichako amebainisha changamoto zinazoikabili sekta ya elimu mkoani humo. Hayo yamejiri wakati wa kikao cha kamati ya ushauri mkoani humo RCC, ambapo amesema idara hiyo inakabiliwa na uhaba wa walimu, vyumba vya madarasa, utoro wa wanafunzi, hali inayochochea ongezeko la mimba kwa wanafunzi.
Mahitaji ya walimu 10,755. Shinyanga Manispaa kuna upungufu wa walimu 988, Kishapu 549, Msalala upungufu ni walimu 864, Shinyanga Manispaa 430, Shinyanga DC tuna upungufu wa walimu 1095 pamoja na Ushetu tunaupungukiwa walimu 1116. Kwamba tunapungukiwa madarasa 5974, lakini tunapungukiwa nyumba za walimu 9381, tunapungukiwa matundu ya vyoo 16,246 na tunapungukiwa madawati 52,104. Ziliripotiwa kesi za mimba 28. Kati ya hizo kesi mbili zilizoenda mahakamani, hakuna kesi iliyofikia hukumu na kesi zinazoendelea ni mbili na ambazo upelelezi bado haujakamilika ni 26.
Kwa upande wake, mwenyekiti msaidizi wa kamati ya amani Sheikh Alfani Ali akaiomba serikali kuzingatia siku za mapumziko kwa wanafunzi ili wapate mafunzo ya kidini.
Sasa hivi walimu wamechukua na Jumamosi na Jumapili nayo imekuwa ya nini? Ya tuition. Ndio maana unakuta leo tumeharibika na tunalalamika kuhusu kubomoka kwa maadili, alafu utakuta walimu wanalalamika kwamba wazazi hawatusaidii. Nitakusaidia vipi wakati unaninyang'anya mtoto 7 days a week unakuwa nao wewe? Tunaomba serikali ilichukulia umuhimu swala hili. Watoto wetu sasa hivi wako mashuleni kule ni yes no, hawamjui Mungu. Tunategemea tutaachaje kupata matatizo ya kijamii leo? Tunaponyamazia matatizo tutakuja kufichuliwa na majanga. Ndugu zangu, lazima tuwe tunayasema. Kwa hiyo tunaomba serikali ilitazame swala hili kwa makini sana. Saidieni hili swala sasa hivi, ndio tutafikia mahala sasa kama majeshi ya wenzetu wa nje, unakuta asilimia 50 ya wanajeshi ni mashoga, sijui wanaenda kufanya nini.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Shinyanga ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amewaagiza wakurugenzi, maafisa elimu, watendaji kuhakikisha wanafunzi wanaripoti shuleni ifikapo Jumanne Februari 21 mwaka huu, huku akizitaka mamlaka kuchukua hatua kwa wale wote waliosababisha ujauzito kwa wanafunzi.
Pamoja na jitihada zote ambazo tumefanya, bado kuna wanafunzi 2344 hawajaripoti shuleni. Jumanne wiki ijayo, kila mheshimiwa mkuu wa wilaya ahakikishe watoto wamepeleka kwa 100%. Nitakuwa mkali sana kuanzia Jumanne, najua mtakuwa kazi mmeshindwa, na niwaagize rasmi wakurugenzi, maafisa elimu na afisa elimu wa mkoa na watendaji wote wa serikali katika mkoa wetu wa Shinyanga kuhakikisha basi watoto wanaripoti wote kwa 100% ndani ya wiki moja. Lakini pia swala la mimba mashuleni, RPC upo, kaimu RPC, na kuagiza mashauri walivyozungumza 28 ni mashauri 26 haujayafanyia kazi, hawa hayajapelekwa mahakamani. Nikuagize sasa tuhakikishe haya mashauri 26 kwa kushirikiana na wananchi hawa wote ambao wamewasababishia watoto wetu ujauzito tuwapeleke mahakamani ili kawe fundisho.
Kutoka hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga, Elias Gamaya, Kalungwa TV.